Simba imesajili, kwanza tumpongeze tajiri wetu Mohamed Dewji Mo, katusajili wachezaji wazuri sana. Winga juzi Kepsco kamsajili Bakari Msimu, kamsajili Kevin Nashon, naona Chilambo na Ibrahimu Jaba, Ibrahim Jaba kasajili wachezaji bora sana. Na mchezaji wa mwisho juzi ule striker wetu kaingia juzi, na mwingine atoka Stellenbosch South Africa Ibrahimu Jabiri. Kwa monga ya midfield kubwa sana. Kwa Simba msimu wa jambo lao. Ligi kuu, CRDB, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi na kombe ligi ya mabingwa. Hii Simba afike mbali. Si target ya Simba kufika nusu finali ligi ya mabingwa.
Kevin wanakazima vibaya sana.
Sababu ukiacha Nation hata watu kutoka Dominic Chilambo watu Azam katika namba 3 na sio namba yake. Namba yake ni namba 2. Hakikocha Simba Seni Baka kwa kitu akitafuta kampani namba 3. Kevin Nation katika namba 6. Ule unani mwingine katika namba 8. Akabadilishana na huku nyuma hakuna Dewaki, hakuna Ismail Tule, Masinde na ule ni huyu Anthony Mligo wa Simba ndio kaizima. Simba kikosi bora msimu uko wachezaji msimu waisha na msimu Simba ikasajili. Tusajili timu. Sisi hatukusajili line ya simu. Simba kasajili wachezaji. Hatukusajili line ya simu Simba. Simba kasajili wachezaji wapambanaji kupigania nembo ya Simba. Wala nyasi tukae mkaa kula msimu huu. Tukae mkaa kula msimu huu. Msimu Simba ya jambo lake. Wala nyasi Simba mituni hatuna shughuli ndogo.
Tarehe 12 hapo.
Ngao jamii pazia inafunguliwa. Ngao jamii Simba na Yanga. Wao kwa Vita Town, sisi tuko Rwanda. Mchezaji wote ushaonekana, unajua mapungufu yako wapi? Hawatakuwa na ubora ule bado. Wao wanafanya mazoezi tu. Wapi mechi ya ushindani ni ngumu sana, bado hawatakuwa na ubora ule. Wacheze mechi kama mechi 6, mechi 8 ndio zamani Mzize na Jobu kurudi uwanjani. Lakini leo hii wakiruhusu tarehe 12 mwezi wa 8 wakiwapanga wote, Yanga anaumia. Hizo kwa sababu gani? Uongozi wao una shida. Wachezaji na uongozi washatumika wale wote. Washatumika. Uongozi wa wachezaji wote washatumika. Hakuna mchezaji asiyetumika pale Yanga African. Sasa mtu ashatumika zaidi ya misimu minne. Leo hii bado unamwamini? Hapana, lazima uache wachezaji.
Ndio sababu kubwa wewe kumzungumza mtani.
Nilikwambia hivi, Yanga msimu kamfunga Simba. Yanga msimu hakumfunga Simba, msimu unaisha. Simba alizulumiwa tu Zanzibar. Simba kazulumiwa tu. Kuna juzi watu wa msibani wa kiongozi wa Simba pale Upanga kumzika Said Mkwabi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tukapanda gari na wanachama wa Simba tukashuka Jangwani, nikamuuliza 1920 dampo liko pale, dampo ya takataka liko wapi dampo? Akasema liko pale Jangwani. Kwa akosha uwanja, nikaambia Tabata, nikaambia, akazungumza msimu huu unamfunga Simba? Hapana, Simba ndio kanifunga Zanzibar. Ile goli ya Selemani Mwalimu, goli ya Ladi. Akasema rebound hamna offside. Rebound hamna offside, lakini Simba sisi msimu Simba tumewadhulumu msimu huu. Kwa tusema Mungu kabisa msimu huu Yanga anasema kitu manager Yanga. Kitu manager mtunza vifaa Yanga kazungumza ukweli kwa wanangu wenyewe jua walimdhulumu Simba msimu waisha. Na kulingana na Simba kwa bora na kaomba mwenyewe kama tiayo. Akisio target ya kocha Steven Barker, sio target ya viongozi. Kaomba tiayo acheze kama Bonanza. Yeye anacheza kama ajifurahisha. Sababu tukimwona haipo kuna usajili yule kaomba kama trial.
Sawa, kama ni mchezaji wa Bonanza shindano la
Kaomba kama pre-season. Kaomba kama pre-season. Unajua Simba kwa ukubwa ndani, watu wana Simba mbovu. Kwa nje unazungumzia Simba ni kubwa. Kuna renki za kafu Simba namba 10 shehe. Simba namba 10. Ndio maana kwamba nifikie Simba nicheze majaribio, nicheze kwa majaribio. Akiondoka ajue akapitia Simba nembo na mbeba.
Yule katimiza ndoto yake ya kuvaa jezi ya
Yeah. Ndoto yake kucheza Simba katimiza. Ndio maana akiondoka pale timu kimsajili ile gari inambeba Simba inambeba.
Za ndani kabisa nasema yule ndio mbadala no Maema.
No Maema si kweli. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Simba kishaingia tena sokoni. Juzi mchezaji wa mwisho tumtoshia saa 11 kamili Ibrahim Jabiri. Kiungo namba 8 kwa Stellenbosch. Na tumemwona kule kwa mashirikisho Simba ucheza hapa kule Zanzibar na kule kwao. Tumemwona ndio kocha Simba kamsajili Steven Barker. Wachezaji wote Simba wasajili ni kocha benchi ya ufundi. Akisha tajiri Steven Barker ndio kamsajili huyu kiungo wetu Bakari Msimu, huyu Chilambo ni kocha. Hata huyu nani huyu Deroki ni kocha. Wote hao kocha waliofanya kazi wote kocha anasajili kocha. Hata huyu nani Ibrahim Isweka Simba kocha kamfuatilia kamwona, leteni kocha yule pale, leteni. Watu wanavumisha mtandaoni, oh shauri ile shauri kubwa sio. Simba kwa mtu fulani nikamtumsha juzi na juzi kacheza vizuri sana timu nzima.
Wanasema muda waliochangamka.
Sio bure, si kweli, si kweli. Pichi itaongea pichi. Kaingia kisa dakika mbili, kapata pasi, kagosha mwamba. Pasi ya juu ikarudi uwanjani.
Hapa na hapo.
Kapata tena nyingine, Chama kampa.
Hapa na hapo kagongesha mwamba.
Si striker. Mbona Messi akosa penalty Messi? Messi, Mbappe. Mbona Mbappe kakosa goli Mbappe, Messi, Lukaku, Haaland, Ronaldo. Tuacheni mapenzi, tuacheni ushabiki, tuzungumzie football. Mchezaji kwa sababu ni jambo la kawaida uwanjani. Kakosa mbili, ya kwanza ilikuwa ni penalty, kisha penalty kakatoa ndani ya 18. Refa kakakona. Huyo ni Victor Osimhen. Osimhen kakosea Maxi tu kama Victor Osimhen. Ukimwangalia Osimhen unafanya lingana. Mbona shule Msimu wale wana viatu?
Kilio cha marefa mmekihamishia Kagame.
Ya, msimu huu kwa watu wataaga viatu. Sasa winga Libasse, winga Seteula, winga Mpanzu, winga Kalekso. Wao mara yake kaingia tu touch ya kwanza, soft touch. Taka mruzia. Ndio posta hiyo karudi uwanjani. Sasa Mungu akupe nini? Ukweli chips kibao. Mungu akupe nini wewe? Waona watu Mungu akupe nini? Mimi sitamsha cha saa 7 usiku hapana. Mimi wachezaji wangu nishaona kwenye pichi, ninaona juzi. Na kesho tena naangalia tena mechi ya Simba. Na wachezaji wangu. Simba juzi katuo. Wachambuzi wengi wanaibeza Simba, wachaibeze. Tukutane kesho kutwa, kesho uangalie mnyama mituni. Tukimaliza hapo ikisha Kagame tarehe 12 wanakuwa Simba ile waitwa mechi ya kwanza Kagame Kabu ndio hicho watashika kichwani.
Simba bingwa wa kihistoria wa Kagame.
Ndio bingwa mtetezi wa muda wote. Simba kachukua mara 6. Hata ndani bingwa wa kwanza ni Simba mwaka 65 66 kichwa Sunderland. Mbona hicho bingwa kihistoria? Bingwa kwa Simba historia ndio kaivua panzia ligi kuu Tanzania. Picha ya ligi Nikwambia hivi, sasa mimi sisi dhuluma.
Lakini vikombe vichache.
Vile Simba si dhuluma. Kafungua ligi kuu kachukua mwaka 66 65. Simba kazulumiwa.
Kwa mara ngapi?
Nikwambia hata mara ngapi akikishabeba. Mwambie KMC ndio sisi kombe yana. Akisema ni bingwa wa muda wote, kombe la Alex, kombe la Kagame, kombe la Muungano. Sema na Simba ni bingwa. Kombe la Mapinduzi. Kusema mtani jembe, kombe la Tusker, makombe yakianzishwa lazima mnyama mwituni ashiriki. Kashiriki Africa Football League 2023. Ufumbuzi kwa Mkapa hapo. Sasa Mungu akupe nini? Wana Winners hatuna shughuli ndogo mjomba. Wana Winners mnyama mwituni hatuna shughuli ndogo. Sisi hatuna sio mdomoni. Na wasio watani zangu msimu huu watapata jangusho kubwa sana. Hii ndio kumlaumu wa mimi na kitoa Engineer Said. Engineer Said kaidi uwanja hakuna. Kamaliza misimu yote mimi uwanja hakuna. Kaidi msimu huu. Juzi anazungumza habari ya uwanja hamna tena. Msimu huu wanaanguka tena. Msimu huu wataanguka angusho kubwa sana msimu huu.
Yanga Afrika msimu huu ndo ataanguka vibaya mno. Msimu huu, asante.